Gavana wa kaunti ya Kwale Mstahiki Salim Mvurya ameongoza hafla ya utoaji hundi za basari kwa jumla ya wanafunzi 373 kutoka wadi ya Tsimba Golini. Wanafunzi hao ni wale walio katika vyuo mbalimbali humo nchini na pia wenzao wa shule za upili. Kwenye hafla hiyo, hundi za thamani ya shilingi milioni 6 zimetolewa.
Hivi sasa tumepatia Kwale heshima kwa sababu kaunti hii sasa ndiyo imekuwa namba 2 Kenya kwa mambo ya maendeleo, na wale magavana 47 mimi nikawa hapo namba 2 kwa niaba yenu. Lakini mambo ya elimu walitusoma namba, tulikuwa namba ngapi? Na mambo ya afya pia tulikuwa namba ngapi? Kwa hivyo inamaanisha haya mambo yanawezekana, na ndio maana mradi huu wa elimu unaweka msingi mzuri kwamba kule kwa zamani hatutarudi tena, kwa sababu mainjinia watapatikana hapa Kwale County, madaktari watapatikana hapa Kwale County, hata Wakenya wengine wote watakuja kutafuta wataalamu ndani ya Kwale County. Na mimi najua hiyo itafanyika, kwa sababu hivi sasa wale wanafunzi tu peke yake wa shule ya kitaifa tunawasupport kwa miaka 4 ya shule yao wako 5149, na tulipoanza walikuwa 258. Wale wa university, na hapa Sakina amefaulu, tulianza na 166, sasa tuna support 2000 wale wako vyuo vikuu, na wale wa basari nyingine ya shule hizi za kawaida za county na intercounty wako zaidi ya 50,000. Hiyo Kwale zitabadilika jamani.
Wanafunzi waliohudhuria hafla hiyo wameishukuru serikali ya kaunti inayoongozwa na mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani, wakisema imewapa motisha wa kuendeleza elimu.
Most of us wouldn't have been here were it not for our governor, who has prioritized education in this county, that is Kwale County, and up to now we are able to realize our dreams in various parts of Kwale County. As we are speaking right now, we are number 1 county in Kenya leading in terms of education. Did you know that? Okay. I would also like to thank you, the members who supported education matters in the county, so that all students are able to get to where they want. That is in terms of education.
Vile vile wazazi wameusifu utendakazi bora wa mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani na kuahidi kwamba wataendelea kuiunga mkono serikali ya kaunti ya Kwale.
Ye alipoona kwamba yale mambo yanayomtatiza Mkwale, akafahamu kitu cha kwanza ni elimu, akakataa kuwatukana watu wa Kwale kwamba hawakusoma. Akaangalia ni lipi ambalo kwamba atalitumia kuwasaidia watu wa Kwale, akaona ni elimu. Kwa hivyo sisi tunashukuru kwa swala kama hili, kwa sababu bila elimu hatuwezi kufaulu mahali popote. Ndio Imam Shafi rahimahullah anasema, man arada dunya fa alayhi bil ilm, yeyote ambaye kwamba anataka dunia yake iwe nzuri, basi nashikamane na elimu. Kuweza kala daktari kama sio kusoma elimu.
Na sio kwa ati mtu aende akacheze na hizo pesa kwa sababu alizipata tu kwa njia ya sijui ya karatasi tu ku apply alafu 20,000. Si utaweza sema kwamba ni pesa za kutumia. Tunataka wazazi na wanafunzi mzungumze, watu wafanye bidii, degrees zije hapa.
Mwanafunzi Sakina Mwatondo ambaye amefuzu na shahada daraja la kwanza, yani first class honors, ameipongeza pia serikali ya mstahiki Gavana Salim Mvurya kwa kuendeleza mpango wa Elimu ni Sasa, akisema kupitia mpango huo Kwale imepata sifa na kutambulika kote nchini na pia viwango vya elimu katika kaunti hii vimepanda. Sakina amewahimiza wanafunzi wengine watie bidii masomoni.
So wanafunzi sahii wamepewa hiyo opportunity ya kuwa soma, fanya bidii, karo utaangaliliwa, si ndio? Mimi nilipewa hiyo opportunity na nashukuru sana sana sana, kwa sababu nilisoma miaka 4 economics and statistics nikamaliza. Sikuwahi fukuzwa kwa sababu ya karo, sikuwahi cheleweshwa. Kwale County ilikuwa punctual. Ikifika time ya kutoa karo hawakucheleweshi, hawakuzungushi, unalipiwa. Na nashukuru sana sana sana. Na mamangu hayuko hapa, lakini pia naye yuwashukuru sana, familia yangu yote yashukuru sana, kwa sababu hiyo first class isingepatikana ingekuwa si Kwale County, isingepatikana. Kwa class ya economics and statistics tulikuwa wanafunzi 300, na mimi ndo nilikuwa msichana peke yangu wa Kiislamu na nilikuwa msichana peke yangu from Kwale County. Lakini tukiendelea kusomesha wanafunzi sasa hivi itakuwa kwa class watu wako wangapi? 10. Wataongezeka, watafika 20. Kisha watajiuliza, walishangaa. Walishangaa. University of Nairobi, first class honors, Sakina Hamadi Mwatondo. Wa wapi huyu? Wa Kwale. Wa Kwale. So nashukuru sana kwa governor, kwa county government yote, na tuendelea kuomba iendelee hivyo hivyo, tutazidi kuwashukuru sote wanafunzi na wazazi. Tuwashukuru sana. Asante.
Sasa mimi gavana wenu, hii ndiyo furaha yangu. Nikiona hawa vijana wa Kwale wanabobea huko, wanafaulu, manake mimi najua yule mtoto wako akifaulu, kabla hajabadilisha Kwale na Kenya, atabadilisha family yako kwanza. Na ndio maana hii ni muhimu sana tushirikiane. Hapa tumeweka milioni 20 kwa hii wodi yenu ya kusomesha watoto. Kwa hivyo yale mengine ya nyumbani na nyinyi mwasaidie, ndio mfano kama huu wa dada yetu uweze kuigwa.